Naam, nimeweza kusogezea piga kelele hizi tano za mahaba mwanaume akiingiza muhogo kwenye kitumbua aongeze ufundi wa kukuna kitumbua. Ni vizuri zaidi kujua kwamba kuna kelele ambazo unatakiwa uweze kuzipiga ili mwanaume aweze kuongeza ufundi wa kukuna kitumbua chako kama utakuwa na nyege. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba hizi kelele zinasaidia sana mwanaume kuweza kupata mzuka wa kuendelea kufanya mapenzi. Kelele ya kwanza, oh jamani, ingiza taratibu baby Isaac, una dudu tamu. Oh, usisahau pia kulegeza macho yako wakati unapokuwa unapiga hii kelele. Kwa hiyo wakati unapokuwa unapiga kelele, hakikisha unalegeza macho yako wakati muhogo unapokuwa unaingizwa katika kitumbua chako wewe mwanamke. Na pia kelele ya pili, oh jamani Isaac, hivyo hivyo nina nyege sana. Oh, usisahau pia kulegeza mwili wako ulegee kimahaba. Hii itasaidia pia mwanaume aweze kusisimka zaidi wakati unapokuwa unapiga kelele alafu unalegeza mwili wako kimahaba, itafanya mwanaume aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo unatakiwa kuitumia ili uweze kumnyegesha zaidi mumeo au mpenzi wako ili aweze kufurahia tendo la ndoa. Kwa hiyo kelele ya pili ni kwamba oh baby, oh jamani, oh hii ni mbinu mojawapo ambayo itafanya mwanaume aweze kupata hisia kali zaidi na aweze kukuna kitumbua chako wewe mwanamke. Na pia kelele ya pili, oh hapo hapo baby Isaac, usiache tamu, ui, oh tamu, usiache. Usisahau kuchezea korodani za mwanaume kwa sababu pia mwanaume atasisimka zaidi wakati unapokuwa unapiga kelele alafu unachezea korodani za mwanaume, mwanaume atasisimka zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo unatakiwa kuifanya ili mwanaume aweze kupagawa zaidi na pia aweze kupata raha zaidi. Na pia kelele ya nne ni kwamba tamu, oh, ui, hakuna hapo hapo, usichomoe Isaac, oh, hii. Usisahau pia kuchezea kisimi chako kwa ufundi, ili wakati unapokuwa unachezea kisimi chako utakuwa unakatika vizuri zaidi kutokana na ile kelele ambayo unakuwa unaitoa na pia unapokuwa unajikuna. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo au ni kelele mojawapo ambazo utazipiga huku unafanya hivi vitendo ili mwanaume aweze kusisimka zaidi na aweze kukuna kitumbua chako ipasavyo. Na pia kelele nyingine ya mwisho, nakujua baby Isaac, usiache, sugua hapo hapo baby. Oh, ah, ah. Usisahau pia kukatikia muhogo. Hii itafanya mwanaume aweze kusisimka zaidi kutokana na ile kelele ambayo unakuwa unaitoa. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo unatakiwa uweze kuifanya au ni kelele ambazo unatakiwa kuweza kuzifanya huku ukiwa unakatikia muhogo, na pia hizi ni kelele ambazo zinaleta hisia zaidi kwa mwanaume ili aweze kusisimka zaidi. Kelele za mahaba huwa zinaleta hisia kwa mwanaume yoyote, hivyo jitahidi sana kupiga hizi kelele, zitamsaidia mwanaume kukwangua nyege zako zote ambazo utakuwa nazo katika kitumbua. Asante. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwenda namba 0713 72 87 36. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na video za kutombana. Kwa hiyo hakikisha unanicheki WhatsApp ili uweze kupata hizo video pamoja na ushauri wa kufanya mapenzi. Asante.